Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaji wa Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Majaji wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa viongozi na majaji wastaafu mliohudhuria hii leo, Msajili Mkuu na Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Mheshimiwa Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Waheshimiwa wakuu wa taasisi za haki na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, wasajili, wakurugenzi, watendaji wa mahakama, mahakimu, mawakili na watumishi wote wa mahakama, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema ya kuiona siku hii adimu. Aidha, nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa nawe leo katika shughuli hii ya kipekee tuliyoiandaa kwa ajili yako. Ninajua kuwa kwa kipindi hichi kifupi ulichobaki nacho katika uongozi wa taifa letu una majukumu mengi na ratiba iliyojaa, lakini kwa hisani kubwa umekubali kutenga muda huu ili uwe nasi hii leo. Pia nawashukuru wageni waalikwa wote mliohudhuria kwa kukubali kushirikiana nasi siku hii ya leo. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi, madhumuni ya kwanza ya hafla hii ni kwa mahakama kukuaga rasmi kwa matarajio ya kumaliza kipindi chako cha kuiongoza nchi yetu kwa mfululizo tangu tarehe 21 Disemba mwaka 2005 ulipoapishwa kipindi cha kwanza kuwa rais wa nchi yetu hadi hii leo. Madhumuni ya pili ni kukushukuru na kukupongeza wewe binafsi na serikali yako kwa ujumla kwa hatua thabiti na mbalimbali mlizochukua kuisaidia mahakama kuimarisha kama mhimili uhuru wa dola na katika kuchangia kwenye kuboresha utendaji haki. Mheshimiwa Rais, nadhani utakumbuka kwani katika jengo hili hili la Mahakama Kuu ndiko ulikokuja kutiliwa saini fomu zako kwa ajili ya kugombea urais mara ya kwanza. Ulipokuja tena tarehe 13 Februari mwaka 2006, siku 53 baada ya kuapishwa tarehe 21 Disemba mwaka 2005 kama rais wa serikali ya awamu ya 4, ulisema haya na nukuu: unapopewa eneo jipya la command, kitu muhimu ni kutafuta habari ya eneo lenyewe ili ukitulia upange mipango yako. Wakati huo ulituuliza na tukakupa taarifa juu ya mafanikio na changamoto zilizopo na dira na mipango yetu kuboresha mahakama na utendaji haki. Tunakushukuru sana kwa kipindi chote cha uongozi wako wa taifa letu. Tumekuwa na fursa nyingi za kukupa taarifa zaidi juu ya mambo hayo yote. Umejumuika nasi na kutupa nasaha mara kadhaa kuhusu muundo wa mahakama, utendaji bora na uadilifu, ukiwa kama mgeni rasmi kwenye mikutano mingi ya mwaka ya majaji. Umekuwa ukihudhuria pia uzinduzi wa siku ya sheria mahakamani ambayo mpaka sasa umehudhuria mfululizo mwaka hadi mwaka kwa miaka 8 Mara ya mwisho ikiwa tarehe 4 Februari mwaka 2015. Tunakushukuru sana kwa kuvunja rekodi hiyo. Mheshimiwa Rais, eneo moja la msingi baina ya mahusiano yako kama mkuu wa nchi na kiongozi mkuu wa moja ya mihimili mitatu ya dola, yaani mamlaka ya utendaji au serikali na mahakama, ni ile ya kuheshimu katiba ya nchi, utawala bora na haki za binadamu. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere pia aliwahi kusema, kwa kifupi, katiba lazima izingatie utawala bora. Mheshimiwa Rais, ulipofungua rasmi mara ya kwanza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 30 Disemba mwaka 2005 ulitamka haya: tutaheshimu utawala wa sheria na tutazingatia na kuheshimu mgawanyo wa madaraka kati ya mihimili ya dola, yaani utawala, bunge na mahakama, na tutaheshimu uhuru wa mahakama. Ulipokuja hapa mahakamani tarehe hiyo 13 Februari mwaka 2005 ulituahidi haya pia: hatutawaingilia katika kutimiza utawala wa sheria. Mimi nawahakikisha kwamba sitafanya na nitahakikisha kwamba wenzangu pia hawatafanya, na kama kuna mtu yoyote ana kishawishi hicho niambieni na tutaona cha kufanya. Kwa kweli tuwape uhuru wa kufanya maamuzi yenu, mtuhakikishie tu kwamba haki inatendeka. Kwa jamii, utawala wa sheria unaimarisha demokrasia, unaleta uwajibikaji, unahakikisha heshima na uzingatiaji wa haki za binadamu, unaongeza upatikanaji wa haki sawa na kwa wakati kwa wote, na unanyima fursa za rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Kwenye utawala wa sheria, Tanzania haijipimi tu, lakini vile vile inapimwa. Kwenye kipimo cha World Justice Project Rule of Law Index 2015, Tanzania imekuwa ni nchi ya 72 duniani. Tumepitwa na Botswana, Ghana na Afrika Kusini, lakini tumezipita nchi nyingi zikiwemo Zambia, Kenya, Ethiopia, Nigeria, Cameroon na Zimbabwe. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, kwa niaba ya mahakama na wanasheria wenzangu, napenda kuchukua fursa hii kukupongeza kwa kuheshimu tena sana katiba ya nchi, utawala wa sheria na uhuru wa mahakama. Kwa vitendo vyako umeimarisha misingi ya demokrasia. Mahakama, majaji, wasajili, mahakimu wamefanya kazi zao kwa amani, utulivu na bila ya kuingiliwa na serikali kwenye uhuru wao. Kwenye hili nadhani ni vizuri tu niwahakikishie wananchi kuwa hakukuwa na haja ya kukushtakia kiongozi yoyote wa serikali aliyekiuka kauli yako. Sisi mahakama tunaamini kwamba nguvu yetu ni kuwa na mahakama ambayo inaamua migogoro kwa kisheria, kwa kuzingatia katiba na sheria na kupitia sababu za kisheria zinazotolewa. Wanazuoni husema hatuna nguvu ya upanga, nguvu yetu ni kalamu tu na imani ya wananchi. Mahakama ina deni kubwa la kukushukuru kwa yote uliyoyafanya, haswa ya kuheshimu katiba ya nchi yetu na kuimarisha utawala wa sheria.